Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa yule ambaye ni kaimu kiongozi wa chama cha ODM, namzungumzia Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga, amefunguka na kuweza kuzungumzia uwezo wa Babu Owino kuweza kugombea kiti cha ugavana mwaka wa 2027 katika kaunti ya Nairobi. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254, amesema kwamba ni mbinu moja tu ambayo itaweza kumsaidia Babu Owino kuwa gavana wa Nairobi iwapo tu ataweza kupewa tikiti ya chama cha ODM. Na kulingana na Oburu Odinga, ameweka wazi kwamba sasa pia Babu Owino ataweza kupitia kwenye nomination, na kama ataweza kushinda kwenye nomination pale ataweza kuteuliwa na kuweza kupewa tikiti ya moja kwa moja kuweza kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba huenda viongozi wa ODM wakamuunga mkono gavana wa Nairobi, na mzungumzia Johnson Sakaja, badala ya kuweza kumuunga mkono Babu Owino ambaye analenga kuwa gavana wa Nairobi. Hayo yanajiri wakati ambapo pia taarifa zimekuwa zikienea kwamba mtu ambaye ako na uwezo mkubwa kuweza kuongoza chama cha ODM ni Babu Owino, lakini sasa Mheshimiwa Oburu Odinga amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa hakuna kupembeleza mtu na kila mtu ataweza kupitia kwenye nomination ili kuhakikisha kwamba anapewa tikiti ya kuweza kuwania nyadhifa ama kiti katika maeneo mbalimbali ama eneo lake, ambapo Babu Owino ni mojawapo ya viongozi wengi ambao wanapigiwa upato mkubwa kuweza kuteuliwa kama gavana kaunti ya Nairobi. Na sasa maswali mengi yanaendelea kuulizwa iwapo Babu Owino ataendelea kutumia chama cha ODM ama huenda akabadilisha msimamo wake na kuweza kujiunga na chama cha DCP. Hata hivyo, yetu ni macho tu tunaangalia iwapo Oburu Odinga anasema ukweli kwamba sasa lazima Babu Owino ataweza kupitia ile nomination ya chama ili kuhakikisha kwamba anapewa tikiti ya moja kwa moja kuweza kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi. Kwa maoni yako nafikiria kwamba je, kati ya Mheshimiwa Babu Owino na gavana wa sasa Sakaja, nani ambaye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kuongoza jiji la Nairobi? La msingi hakikisha